Kiongozi, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Dakika 90 zimekamilika.
Ndio.
Mchezo umemalizika.
Ndio.
Wameondoka na bao moja.
Ndio.
Tathmini yako kidogo tu kwa mtani, umeliona boli la namna gani?
Mpira nimeuona vizuri kwa muda wote wa dakika 90. Yanga hawakucheza vizuri, Kagera walicheza vizuri, lakini bahati haikuwa ya kwao. Kagera wamecheza mpira vizuri, wamedominate game kwa asilimia kubwa, lakini bahati haikuwa ya kwao.
Wamecheza vizuri, wamedominate mpira vizuri. Kuna nafasi ambazo wamezitengeneza lakini hazijazaa matunda, hawajaweza kuzibadili kuwa goli. Wametengeneza penati lakini Djigui Diarra anaokoa na kufanya lango la mtani wako kuzidi kuwa salama.
Ndio. Ni dalili nzuri, ni dalili nzuri kwenye mpira, ni dalili nzuri. Timu kubwa huwa hata ikicheza vibaya inaangalia matokeo. Yanga wamepata matokeo. Wamepata matokeo, kwa hiyo ni dalili nzuri, ni dalili nzuri kuelekea jitihada zao za kutetea ubingwa wao. Lakini all on the all, sisi Simba tuseme hivi, kila mtu ashinde zake. Kila mtu mechi zake ashinde, tutakutana mbele huko, tutajua nani ambaye amefanya vizuri zaidi. Kwa mechi ya leo Yanga wameshinda, tumewapongeza. Tumewapongeza leo wameshinda, ndio mpira.
Kwa namna ambavyo mbanano wa ratiba wao jinsi unavyokuwa hapa, ligi ya ndani, ligi ya nje, lakini wanajitahidi kupata matokeo. Kuna chochote kitu ambacho umejifunza kutoka katika kikosi chao, inabidi na wewe basi uzingatie yale ili yakupe matokeo chanya?
Siwezi kujifunza kutoka kwao kwa sababu hakuna lipi ambalo wenyewe walifanya mimi sijalifanya. Kwa hiyo siwezi kujifunza kutoka kwao. Niseme tu mechi ya leo wameshinda. Kagera wamecheza vizuri, walistahili kushinda, bahati haikuwa ya kwao. Lakini pia nimerudia kusema ni dalili nzuri. Ni dalili nzuri kwa timu kubwa kama Yanga kucheza mechi ya leo. Wamecheza vibaya lakini wamepata matokeo. Ni kitu kizuri sana hicho. Nawapongeza kwa hilo, wamecheza vibaya wamepata matokeo. Nawapongeza kwa hilo.
Hizi rekodi za unbeaten na mwendelezo wa kile wanachokifanya kwamba baada ya dakika 44 tutasimama tupige makofi watu fulani, dakika 45, pengine huoni hisia za ndani zikikugusa kwamba pengine na timu yangu ipate kufanya kitu cha namna hiyo, kuweka historia ya michezo kama hiyo ambayo wao wameitengeneza?
Sio kitu kipya, sio kitu kipya. Yanga kucheza unbeaten sio kitu kipya. Kimeshafanyika, wamefanya Azam, tumefanya Simba, sio kitu kipya.
Sio kitu kipya, naomba nikukatishe, lakini muendelezo wa hicho kitu ambacho wao wamekianza, hata kama kilishakwisha kufanyika, lakini muendelezo wa kile ambacho kilipita kwenu, lakini kwao kimepata consistency.
Narudia kusema sio kitu kipya. Unajua mimi mshabiki wa Simba. Nitaongelea Simba. Siwezi kutaka wanavyotaka wewe kuwasifu sana wao. Nimesema wamefanya vizuri, wamestahili, waendelee kufanya hivyo. Lakini mimi Simba siwezi kujifunza kutoka kwao. Kwa mimi mkubwa tu siwezi kujifunza kutoka kwao.
Waswahili wanasema usijisifu kuwa una mbio, bali msifu na anayekukimbiza. Ligi hii inashirikisha vilabu 16 ikiwemo Simba, Yanga, Azam na vilabu vinginevyo vinavyofuata.
Ndio. Simba Sports Club. Ndio.
Hutaweza kujizungumzia wewe pasi na kushirikisha vilabu hivi.
Ndio.
Ndio maana nasema kuna chochote ambacho wewe unakiona cha tofauti ambacho unapaswa kukichukua, kama ambavyo kimataifa wengi waliimba kwamba kuna kitu Yanga inapaswa kuiga kutoka kwa Simba.
Sina cha kukichukua kutoka Yanga kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Bali mimi kama Simba, Simba na uongozi wake na makocha wanajipanga kama Simba kufanya vizuri kwa mechi zinazokuja. Sio kujifunza kutoka kwa Yanga kupitia ligi kuu ya Tanzania bara.
Simba imekuwa ina mwendelezo wa wachezaji majeruhi.
Ndio.
Pengine kila baada ya mechi utasikia mchezaji fulani kaumia, mchezaji fulani kaumia. Hauoni athari yoyote inayokwenda kuathiri kikosi kwa haya majeraha ambayo yanatokea kwa wachezaji?
Timu yoyote duniani huwa inaathirika inapopata na majeraha. Hiyo ni athari na haipingiki wala haikataliki. Ni kwamba tunapata majeraha ya baadhi ya wachezaji wetu muhimu, ni athari. Sasa ni swala la benchi la ufundi, upana na kikosi chetu, kuangalia kocha nani kaumia, nani ampange, nani acheze na mwalimu anafanya nini kwenye uwanja wa mazoezi. Hicho kitabaki kwenye benchi la ufundi. Ile wanapopata majeraha kwa wachezaji, hilo ni tatizo, inajulikana dunia nzima iko hivyo.
Kipi kifanyike kuhakikisha kwamba ili swala la majeruhi kuwa wengi katika kikosi lipunguzwe idadi hivi?
Swala la majeruhi, hakuna anayepanga kuumia, linatokea. Kocha, viongozi na wachezaji, hakuna anayepanga kwenda kucheza mechi niumie. Hilo lipo tu kama ajali. Kwa hiyo linapotokea haiwezi kusema nilipunguza nilifanyaje, hapana. Linapokuwa limetokea linatokea, unakabiliana nalo kwa kikosi ulicho nacho, kwa wachezaji waliobaki nao, jinsi gani mazoezini, jinsi gani ya kucheza. Mimi nafikiri ipo hivyo.
Unashuka uwanjani dhidi ya Namungo Jumaa tarehe 16 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio.
Unatarajia kuona mchezo wa aina gani kutoka katika kikosi chako cha Simba Sports Club?
Sasa hii ni ligi. Na Mungu anakuja uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wamejiandaa kupata pointi 3. Na mimi Simba nimejiandaa kupata pointi 3. Yoyote atakayotokea matokeo, siendi uwanjani na matokeo mfukoni, na kwenda kucheza mechi. Na yeye ambaye aliojiandaa kucheza mechi, nitakwenda nikisema na nakwenda kushinda. Hamna mpira wa hivyo. Ninakwenda kucheza jinsi tulivyokuwa tumejiandaa na wamejiandaa wenyewe kwenda kucheza mechi.
Jana ulipata nafasi ya kuja uwanjani?
Ndio.
Ulikuwepo?
Ndio.
Idadi ya mashabiki uliiona?
Idadi ya mashabiki ilikuwa wachache. Hiyo inategemea. Dar es Salaam 90% watu wanakwenda uwanjani siku ya Simba na Yanga ndio wanajaza uwanja. Usitegemee Yanga na timu yoyote au Simba na timu yoyote, uwanjani kutakuwa na watu wengi. Ipo hivyo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na wa Yanga waliotazama mchezo wa leo.
Simba inaeleweka. Simba Sport Club nguvu moja.
Umemaliza namna hiyo.
Simba Sports Club nguvu moja.
I say shukrani sana.
Asante sana.
Poa.